Interests of Kenya, we protect interests of the port, but we work with the private sector to increase efficiency, to increase investment, and to make sure the port serves more people, creates more jobs, and becomes much more efficient and becomes much more broader and bigger. So mambo yale mengine, blue economy, mnaelewa vile nimetembea the whole of Coast Province kwa mambo ya blue economy, the whole of kule Nyanza, nilikuwa Busia juzi kwa mambo ya blue economy. We have a very clear plan on what we are doing. Good people, mimi niliona nichukue nafasi hii ingawaje ndefu kidogo, niwaeleze kwamba serikali mliochagua inafanya kazi. Sijui kama tunaelewana. Inafanya kazi. Na mimi nataka niwahakikishie hii serikali itabadilisha taifa letu la Kenya. I have no doubt in my mind that this is the administration that is going to change Kenya for the better and is going to be wazi wazi. Na mimi nataka nitangaze katika kongamano hili la watu wa National Governing Council ya UDA ya kwamba hatutaruhusu ufisadi na wizi na ukora kuharibu nafasi yetu ya kutekeleza manifesto na kuwakora wote ufisadi. Mambo yao ni matatu. Mambo yao ni mangapi? Ya kwanza, wahame Kenya, sio? Ya pili, waende jela, na ya tatu, bas, mambo kuisha. To give you a report of the progress we are making in the implementation of the manifesto upon which we were elected as an administration. Number two ni kujipanga sisi kama wana UDA wa sasa wa chama, na tukubaliane vile tutasonga mbele tukiwa pamoja. Kwanza nataka tukubaliane ya kwamba kila mmoja wetu hapa anajua umuhimu wa chama. Chama ni kitu ya muhimu. Nataka tubadilishe mawazo yetu kutoka pale watu walikuwa wanatuambia ati chama ni matatu ya manifesto, and clarity that we build this party. Na ndio nawauliza jameni, tunataka tujenge hii chama iwe ni chama ambayo itasaidia kuleta Wakenya pamoja. Tunataka mwanachama wa UDA akiwa Garissa, akiwa Homa Bay, akiwa Vanga, akiwa Nyeri, akiwa Rift Valley, ajue ya kwamba hii ni chama yake. Tujenge hii chama pamoja. Sijui kama wana UDA mnakubali tujenge chama ya kitaifa jameni. Tunakubaliana? Tujenge chama ya kitaifa na iwe ni chama wazi. Ya pili, iwe ni chama wazi, mahali kila mtu ako na nafasi ya kusema, mahali kila mtu ako na nafasi ya kutoa maoni, mahali kuna nafasi ya kuchangia katika mawazo ya vile tunaenda mbele kama taifa, vile tunatekeleza wajibu wetu. Na mimi nataka niwaulize jameni, kama kuna letu sisi, usingoje mtu atoke mahali fulani akuja arekebishe na wewe uko pale. Wanachama wetu wa UDA watatusaidia kumonitor ile implementation ya manifesto ya chama. Tunataka tuulize MCA wetu pale kijijini, wanachama wetu wamuulize, hebu tueleze manifesto ya chama imefika wapi? ICT hub imefika wapi? Universal health coverage imefika wapi?
Na wewe MCA lazima uwe na maelezo, mbunge awe na maelezo, and we must be updated on what government is doing, ili wewe usiwe ni mtu ya kuuliza maswali na wewe ndio ungetakiwa kujibu. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana jameni? So tafadhali, nyinyi ndio serikali na muelewe, hakuna mtu ya kuuliza maswali, wenye kuulizwa ni nyinyi. So mwanze kujipanga kuishi na kukaa na kuendesha mambo kama serikali. So na ni vizuri maswali mtuulize ndani hapa, mkifika kwa wananchi mnawajibu. Sijui kama tunaelewana jameni. Jambo la tatu, chama inajengwa na structures na mkutano, na ndio sababu sisi wote inafaa vile tumekubaliana hapa ya kwamba kila mtu afuate. Ama namna gani? Yes. Huwezi kuwa ati mtu wewe unajifanya hapa wewe ni mtu ya chama na siku ya kutoa pesa unahepa, unaanza kizungu, oh, ilienda ikarudi, hapana, oh, nini, hapana. No. Sijui kama tunaelewana. Chama, we want a strong party and the party is built, na tutajenga hii chama, mtashangaa. Tutajenga, wanajenga ofisi ya chama na tutakuja kusaidiana na nyinyi so that we build a solid foundation, ndio tufukuze kabisa ukabila kutoka siasa ya taifa letu la Kenya. That is what we must do. Tumeelewana jameni? Na jambo la nne, pia tunataka idhini yenu ya kwamba tunaweza, kuna wale tulishirikiana na wao katika uchaguzi huu kama Kenya Kwanza. Tunahitaji idhini yenu, tuzungumze na wao, tukubaliane vile tutaenda mbele. Kuna wale wataamua kujiunga na sisi, kuna wale wengine wataamua vile tutashirikiana na wao. Hatuwezi kuwa madikteta tuwaambie lazima mfanye hivi, hapana. Na nimesikia watu wengine wetu hapa wanasema lazima wafanye hii, lazima. Hapana, lazima hapana. Unasema tu ni vizuri, ni vizuri kama wangeungana na sisi, si ndio? Lakini hatuwezi kusema lazima. Lakini tunataka idhini yenu tuzungumze na wao ili tuwashawishi wale watakuja kuungana na sisi waje tuungane, tuwe ni chama kikubwa cha kitaifa pamoja, si ndio? Wale wengine ambao wako na maneno maneno, tutaona vile tutashirikiana na wao, si namna hiyo? So nataka tukubaliane hivyo ndio tuweze kwenda mbele pamoja. Ya mwisho, my third assignment katika hii mkutano.